Hivyo sina budi kuwashukuru sana viongozi na waumini wa kanisa hili kwa kuendelea kutuombea mimi, viongozi wenzangu serikalini na taifa kwa ujumla, na niseme mbarikiwe sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kanisa hili, dini, Mwenyezi Mungu ameshusha dini ziwe miongozo katika maisha yetu. Kuna dini kadhaa zilizoshushwa na Mungu na zilizoundwa na watu wenyewe, lakini zote zina miongozo ya kuendesha maisha ya wanadamu. Vipi tuishi, vipi tupendane, vipi tuoane, vipi tuzaane, vipi tusaidiane na mambo yote hayo. Kwa hiyo wanadamu wameshushiwa dini ili kuleta salama ndani ya maeneo wanayoishi au ndani ya dunia hii. Na ndio maana kama alivyosema Askofu Maboya kwamba huko zamani katika nchi ya Iran kulikuwa na mfalme yule, Mfalme Quraish kama nimesikia vizuri, ambaye yeye ndiye alitoa ruhusa na kuruhusu sasa watu wa dini ya Kikristo waendelee kuhubiri na kuisemea dini hiyo. Sasa hadithi hii inanikumbusha hata hapa kwetu Tanzania. Dini ya Kikristo ilivyoingia Tanzania iligonga mlango hodi Zanzibar, na wakati ule kuna mfalme vile vile Zanzibar, naye akaruhusu waliokuja na ile dini waingie na akawasaidia kuwapa maeneo ya kujenga makanisa na kuingia zaidi ndani ya Tanzania kusambaza dini hii. Hii inaonyesha kwamba wote tuwaja wa Mungu, tunamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti, lakini wote tuwaja wa Mungu na wote tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa haya ambayo yametokea hapa. Baba Askofu Dastan Maboya na viongozi wengine wote wa dini mlioko hapa, miongoni mwa mahitaji muhimu kwa watu wa imani ni pahala pa kuabudia. Hivyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa iliyofanywa kupitia kiongozi wetu mtumishi wa Mungu Mwamposa kuinua hema hili. Nami niungane na Rais mstaafu, nilivyoambiwa kuja kuzindua hema, nilijua ni kahema kamoja hivi kamejengwa kapya kapya, natakiwa nije nizindue, niingie hapo nishiriki ibada na wengine. Lakini nilipofika au nilipoona picha ya ratiba ile mlioniletea, nikasema hii hema ili ni dude gani? Sijui linaitwaje. Lakini yote kwa yote nishukuru kwa kazi kubwa iliyofanyika. Mwanangu Tony alivyopanda hapa, Pastor Tony alimwambia kaka yake nasoma, na mimi nataka niseme ninasoma kutoka kwako mtumishi wa Mungu. Makala tuliyoiona hapa ilieleza vizuri safari yenu katika ujenzi wa jengo hili. Tunawapongeza sana. Ndugu zangu, nimefahamishwa kwamba waumini walikuwa na hamu kubwa sana ya kuona nyumba hii au hema hili la ibada linaanza kutumika mapema zaidi. Na hata wengine walitamani jengo hili lianze kutumika wakati wa ibada ya Pasaka iliyopita. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja, kwamba Mungu anatupangia kila jambo na wakati wake na kusudi lake. Pengine mngezindua mapema, mimi nisingepatikana na baraka nilizopata leo hapa nisingezipata, ningezikosa. Kwa hiyo Mungu anapanga kila jambo kwa wakati wake na makusudi yake. Na washukuru sana. Na haya sio maneno yangu, bali yanatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 11. Na mtaisoma kwa wakati wenu mkienda mkifungua kitabu cha Mhubiri. Mambo yote mema yanatokana na jitihada, kujituma na subira. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha mema yote. Kwa hiyo hapa tumshukuru sana Mungu kutupa nguvu, mawazo na uwezo Wa kufanya jambo hili kubwa tunaloliona hapa. Lakini nataka niseme pia kwamba ni imani yangu kwamba hema hili litatumika kujenga jamii yenye maadili na jamii yenye hofu ya Mungu kama tunavyoendelea kufanya. Ni kupitia tu hofu ya Mungu, na ndio maana Mungu akatushushia dini na miongozo, ndio mwanadamu anasimama kuitwa mwanadamu. Na nilisikia hapa mtu mmoja anasema kuna wanadamu na wanywa damu, sio? Sasa usipokuwa na hofu ya Mungu wewe si mwanadamu, wewe ni mnywa damu. Ile fungu la pili ndio unakuwa wewe. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu na maadili, wewe unakuwa mwanadamu. Kwa hiyo hema hili linakwenda kufanya, liendelee kufanya kazi hiyo, kwa sababu najua kazi hiyo tayari inafanywa, tumeona hapa, lakini liendelee kufanya kazi hiyo kwa Watanzania wengi zaidi. Na linalofurahisha kwamba jitihada hizi za kujenga maadili na hofu ya Mungu zimevuka mipaka kutoka Tanzania. Tumeona wenzetu wa Mozambiki wako hapa, tumeona wenzetu wa Uganda na Kenya wako hapa, na wengine nchi mbalimbali ziko hapa. Lakini pia tumeona Mchina aliyetoka kwao na akaja akasema, jamani, na mimi naungana nanyi. Kwa hiyo hayo yote ni matendo mema, ni matendo mema, na tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mungu akubariki, akupe nguvu na uweze kufanya zaidi. Lakini nayasema haya nikijua kwamba dunia inabadilika sana, tena kwa haraka, na kichocheo kikubwa cha mabadiliko haya ni tehama. Tehama, jinsi unavyoitumia ndivyo inavyobadilisha dunia. Inabadilisha dunia kwa mazuri, inabadilisha dunia kwa mabaya. Kwa hiyo ni muhimu kutumia teknolojia kwa tahadhari ili tunufaike na mema na tujikinge na tuwakinge watoto wetu na madhara yake na kuporomoka kwa maadili. Basi inabidi tuitumie tehama vizuri, lakini tusimamie matumizi ya tehama hiyo. Vile vile tunatakiwa tutumie teknolojia kama nyenzo ya kutusaidia kufikia malengo yetu, hususan katika kujipatia maarifa na kujiendeleza kwenye shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Vile vile kama nyumba za ibada, ninawasihi muendelee kutumia tehama ikiwemo, na hapa nataka nishukuru sana Arise and Shine. Nikifungua TV nakuta Arise and Shine Television, lakini Arise and Shine Radio. Kama sikosei television nadhani kwenye Azam channel zile ni 407 au 400 na kitu. Kwa hiyo huwa nakufungua na kuchungulia kidogo. Na mimi nasikiliza, nachota kisha natoka. Na ndio maana naijua mpaka namba. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili mlilo.